Sasa bwana, naagiza hivi, na hili ni agizo langu. Kuanzia sasa, kwanza ni marufuku, narudia tena, ni marufuku kwa mfanya biashara yoyote kuingia vijiji vya ndani kununua mazao, marufuku.
Mazao.
Na akikamatwa afungwe, awekwe ndani mpaka mie niseme atoke. La kwanza. La pili, nasitisha biashara yote ya mahindi. Sasa afisa tarafa, wewe mshindwe kusimamia hii ndo kata yenu, tutagombana. La tatu, biashara yote ya mahindi ihamie hapa palipokusudiwa, katika kata hii, katika tarafa hii. Afisa tarafa, tunaelewana?
Tunaelewana mkuu.
Wewe tunaelewana? Kwa sababu jengo limejengwa au eneo limetengwa, hata kama wametuibia value for money hamna, lakini ndiyo purpose yake iliyojengewa hii. Si ilijengwa mamangu kwa ajili ya kazi gani hapa?
Kwa ajili ya soko kununulia mahindi na kuuzia, kununulia na kuuzia.
Soko la kununulia mahindi na kuuzia mahindi. Basi irudie kwenye malengo yake ya kuuzia na kununulia mahindi. Watu wale unaona mjini kule wote wahamie hapa. Mimi nitarudi ndani ya siku 7 nikute hilo limetekelezeka. Natoa siku 7 nikute hili soko linatumika. Hapa ndipo tutanyanyua kipato cha kina mama, kwa sababu watauzauza bidhaa za kula huku, watu wataleta vibanda, ndipo tunaposogeza na mji.
Ndio.
Ndio maana halmashauri ikatenga hili eneo. Leo hii hatulitumii.
Na ndivyo hata hivyo katika eneo hili yamechukuliwa maeneo ya watu kwa ajili ya kulipa fidia, yamelipwa nusu nusu bado. Kuna viwanja 90 vya makazi. Nadhani hata katika yule alijenga pale ni askari alinunua pale kajenga, vimezunguka hili soko viwanja vya makazi. Kwa hiyo.
Sasa hivi soko halitumiki. Mwaka